Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wabada ni saa 5 kasirobo hapa tuko Light House, na kama mnavyoona ni ngoma na watoto wengi tunaona hapa ni watoto wa Kiislamu, watoto wa kike na watoto wa kiume, na tunaona kuna percentage kubwa ya watoto wadogo miaka chini ya miaka 15, chini ya miaka 15. Sijui watoto hawa hawana wazazi au hawana. Kesho tutakuja kusema kwamba watoto wetu wamepotea na hatujui sababu nini. Moja katika sababu inayowafanya watoto wetu wapotee ndo hii hapa. Sasa hivi wazazi wamelala, nafikiri watasema wamechoka na kazi, wamechoka na, lakini watoto wao wako hapa, tuwaona. Na lau ukiingia ndani pale utakuta kuna machafu mengi yafanyika, machafu ya kimaajabu ajabu, na watoto wenyewe ni watoto wetu sisi, watoto wa Kiislamu, watoto wa shule, watoto ambao yafaa hivi sasa wawe wamelala, kesho wareuke waswali alfajiri na waweze kuwahi madrasa, lakini tuwakuta wako katika maeneo kama haya. Mimi niko hapa kwa minajili ya kuja kuna ishu ambayo kwamba tuifuatilia, basi kwa bahati mzuri naweza kusema ndo tukaja tukapambana na mambo kama haya. Kwa hivyo wazazi, tafadhalini wazazi, twaambiwa ya kwamba mtu wa kwanza na wa pili ambaye yeye ndo masulia ya kuweza kumlea mtoto au wa kuweza kumfanya mtoto awe mzuri au awe muovu ni baba na mama. Na haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu lmauludi yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika umbile la Uislamu. Mtoto akizaliwa azaliwa katika maumbile safi, tohara, hajui kufanya ovu. Fa abawahu, Mtume asema sasa wazazi wake wawili, imma yuhawidhanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, baba na mama ndiye anayemfanya mtoto kwa Myahudi ama kwa Mnasara ama kuingia katika dini ya kuabudu moto. Kwa hivyo wazazi, ni majukumu yetu sisi kuweza kuwaokoa watoto wetu na machafu kama haya. Iwapo hatutaambizana tuwate mambo yaende hivi hivi, basi itafika wakati kisha tuone mambo yameharibika zaidi, na mwisho wa kwisha mtaanza kuwalaumu mashehe. Mashehe wao ni kuzungumza misikitini, kuzungumza kizidi kwa hayo ma TikTok na kwa mitandao, na pia wakizungumza kwa mitandao walaumiwa. Lakini ili kutwabikisha hili lisimfikie mtoto wako, ni wewe umziwie mtoto wako nyumbani, umziwie mtoto wako nyumbani. Ikifika baada salati lishai, mtoto awe nyumbani amelala, na ikiwa sikulala hana usingizi, basi atukue daftari pale atwalii, ikiwa masomo madrasa au masomo skuli, au hana cha kufanya chochote, atakupumzika, mfungulie TV, angalie TV. Lakini hizi ni sehemu mbaya, hizi ni sehemu mbaya. Kukisha kuharibika, huja tukawasa kila mmoja sasa, ni wewe, ni mashekhe, ni walimu wa skuli, ni walimu wa madrasa. Mwalimu wa madrasa hawezi kufika mpaka huku, ni bahati mbaya kama mimi nimefika hapa. Mwalimu wa shule hawezi kufika mpaka huku kuja kumtoa mtoto wako. Imamu wa msikiti halikadhalika hawezi kufika huku. Huku ni wewe baba na mama, maanti. Barakallahu fikum. Na ikiwa nimekasirisha kwa kuyazungumza haya, basi mtanisamehe.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.